Ukiniuliza tofauti ya hayati Magufuli na Dr. Samia katika uongozi ni ipi? Nitakutajia
Moja.
Naweza nikataja moja ambayo ni ipi? Ni kwamba Magufuli alikuwa mkali katika kuzungumza, alikuwa anazungumza na kuweka attention zaidi huko naona, na ndio maana hata speech zake ilifika hatua alikuwa ukipita hata katika ba masaluni, vituo za bodaboda, wanakaa kumsikiliza, kwa sababu pia watu wanapenda kusikiliza mtu anayezungumza kwa attention, kutoa maagizo ambayo yanaambatana na ukali huko naona. Lakini kwa Dr. Samia ni tofauti, anaweza akazungumza kitu ambacho kina msingi sana kwenye taifa, lakini akazungumza katika lugha ile ya mama ya malezi nyumbani huko naona.
No.
Hivyo ndio vitu, hiyo ndio kitu ambacho binafsi naweza nikamtofautisha Dr.
Tofauti kubwa.
John na Dr. Samia. Unawatofautisha vipi hawa wewe pia kama mwana CCM, kama Mtanzania, Dr. Samia na Dr. Magufuli katika uongozi wao, ipi tofauti ambayo unaiona kati yao?
Utofauti nafikiri ni hilo ambalo umelizungumza. Utofauti pia ni umejikita katika wote wana malengo, lengo ni moja. Tunasema tutabadilisha mbinu lakini malengo yetu ni yale yale.
Lika lakini lengo kushinda mechi.
Formation zinabadilika lakini malengo ni yale yale tu. Ewa, tunachokitaka ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya Kitanzania yanaendelea kupatikana. Ndiyo malengo yetu makubwa. Lakini sasa utofauti wa Daktari John Pombe Joseph Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan ulikuwa umejitofautisha katika mbinu za kuyafikia hayo malengo. Kama ulivyozungumza, Rais marehemu John Pombe Joseph Magufuli, hayati John Pombe Joseph Magufuli, yeye alikuwa ni mtu wa kutengeneza intention. Na ni katika namna ambayo Mungu amemuumba kila mtu katika namna yake. Mimi the way ninavyozungumza ni tofauti na wewe Kevin unavyoongea. Kwa mimi the way either ninavyozungumza naweza nikawa nazungumza katika namna ya kuwaweka watu intention, nikawa nazungumza katika namna ambayo watu wakadhani nazungumza katika uchungu sana. Unaona? Lakini ndio the way nilivyo. Sasa ambao wanakuwa na mapokeo ni watu. Unaona? Kwa sababu John Pombe Joseph Magufuli, hayati, yeye alikuwa tunasema ni mtu ambaye alikuwa anatumia, ndo kama hicho nilichokisema, alikuwa anatumia aina ya uongozi ambao tunasema ni uongozi ambao uko very direct, yani umenyoka.
Naam.
Unaona? Lakini sasa alikuwa si kwamba labda ni anatumia sana diplomasia katika uendeshaji wake. Aidha katika kufikia pia malengo. Lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye anatumia diplomasia ambayo ni ya kunyoka. Diplomasia ina tabia ya kubembeleza. Lakini John Pombe Joseph Magufuli alikuwa hana tabia ya kubembeleza mtu. Unaona? Yaani yeye ni mtu ambaye kazi. Umeenda vibaya, twende kazi. Lakini mama mnamuona, ndio tofauti kati ya mama na baba. Mama ana tabia ukikosea mara ya kwanza, mwanangu umekosea, mara pili umekosea, mara tatu umekosea, anasema. Mara nne ndio unakuta sasa adhabu inakufikia, rungu linakufikia. Unaona? Kwa hiyo sasa, lakini ukija kumtazama Magufuli, mara ya kwanza umekosea, out. Unaenda na maji. Si mtu ambaye alikuwa ni wa kubembeza bembeza. Sasa huu ni utofauti. Mama anatumia diplomasia zaidi, lakini pia anatumia pia na jinsia ya wanawake kama mama anavyolea watoto tofauti na mzee. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni na utofauti, lakini malengo ni yale yale. Malengo ni yale yale. Yeah.
The Bantu, The Bantu.